AQ with Youth, vijana wetu tegemeo letu.
Wataka jazi lini nyinyi?
Ligi imeanza.
Tukupe muda gani waweze kuwaletea jazi?
One week, eh?
Bora tufanye one week, eh? Baada ya one week.
Kwa finali msipige kelele kwa
Tumerudi tena kwa mara ya pili katika eneo hili la Majengo Musa, na tumerudi hapa kwa sababu ya kutekeleza ahadi ile ambayo tuliwaahidi vijana wetu, na ahadi yenyewe ilikuwa ni kuwaletea jazi za mpira, na alhamdulillah jazi zilikuwa ziko tayari kutoka kitambo. Kama vile tulivyoahidi ya kuwa baada ya wiki moja jazi zitakuwa tayari, taban zilikuwa ziko tayari, lakini kwa sababu ya pilka pilka na shughuli ambazo kwamba zilikuwa zimetukaba, basi tukachelewa kuja kuwaletea. Lakini alhamdulillah leo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tuweze kuwafikishia amana yenu, na alhamdulillah tumekuja nayo amana kama hii.
Tuko Majengo leo hapa Mvita Boys, alhamdulillah. Majengo alhamdulillah, upande wa mpira ni mahali wametoa products nyingi sana, ni mahali patambulika mpira Mombasa, wingi watezwa Majengo. So tumekuja kwa kuuza vijana, kwa support, kwa kuwaletea jazi kwenye hii tournament yao wanaita Mvita Knockout, si ndio? Mvita Knockout Youth ambao wanasema ni under 20 lakini open, mtu mzima pia cheza. Nasikia pia Abdallah Sauti, sio? Abdallah Sauti pia amecheza. So hii ni tangamano, wameweza tangamana mtaa wote wa Majengo, ama ilikuwa ni Mvita peke yake? Majengo nzima. Sasa hiyo wametuonyesha mfano mzuri, wameweza tangamana, wakaonesha undugu, wakacheza alhamdulillah. Sasa imefika sehemu ya mafinali. Finali iliyopita nani na nani?
Vegas na Oscars.
Mtaa hapa na mtaa Oscars na mtaa Okay, Ridwan, mashallah.
Ridwan.
Ona hizo ni mitaa kwa kudakia barabara tu. So wameonesha undugu, ligi imemalizika salama alhamdulillah. Sisi tuomba udhuru kama AQ, ilikuwa tuje kama wageni heshima, lakini hatukuweza fika, tuna mpango wa kwenda kwengine. So tuomba udhuru kwenu. Inshallah. Lengine ni mshikane. Hii ni iwe ndio mwanzo, na nyinyi na sisi pia tutakuja tuwa support na wengine pia. Tengenezeni tournament ndogo ndogo, muhimu ni mpira uchezwe bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningependa kutoa shukrani pia kwa ndugu zetu mashehe wetu waliokuja leo, na ndio walitoa ahadi na alhamdulillah wametimiza ahadi yao, na jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Na alivyosema tournament ilikuwa kwa sawa, hamna fujo fujo wala vita wala nini, na hivyo ndio tungependa. Na ningependa watu wa Kisauni, mitaa zingine kule Fort Jesus, muwe yani mujitokezee pia mufanye kama vijana wenu ndugu zenu hawa wa Majengo walivyofanya. Tournament mtu yote ataanzisha, si lazima uwe na pesa kuanzisha tournament, lakini hii tumeanzisha kuleta undugu pamoja, na tungependa next time inshallah tournament hii ichezwe between hata baina ya Majengo na Old Town sub counties yani. Chuki chuki iwekwe kando inshallah, na mpira ndio itakayovutia karibu inshallah.
Na la muhimu zaidi pia ni mujaribu kushikana, muwe kitu kimoja kama alivyotangulia kusema Abdul Qadir. Na pia mkitaka kufanya jambo shaurianeni, fanyeni mshawara, na baada ya kufanya mshawara ndio mlitekeleze jambo kama hilo, na pia msiache kuwatii viongozi wenu. Manake hapa mimi nimeona kuna mfano mzuri mzuri katika uongozi. Muna kiongozi wa youth na muna kiongozi shekhe ambapo kwamba ni shekhe wetu Ustadh Kea ambaye ana udhuru hakuwahi kuwa na sisi. Kwa hivyo mna viongozi wawili kama hawa, mkitaka jambo shaurianeni na wao, na wakisha kupitisha wao basi sauti iwe ni moja, ndio mtafanikiwa kuliko kila mmoja awe na mawazo yao.
Kila mmoja ana msimamo wake, hamutoweza kufanikiwa. Sawa jamaa? Okay, inshallah.
Shukran.
Twashukuru kwa wafadhili wetu waliojitokeza katika majengo hii yetu AQ with Youth. Twashukuru sana kujitokeza kama wadhamini katika ligi hii yetu ya Mvita Knockout Youth, na twafurahia wangefika hata kesho japo mmoja wao aje kuwakilisha kuona kuwa tuonesha mambo mabarabarani tu. Na tungependa hata ungepata angalau mkato hata cha mkono mshindi kidogo akapata kufurahika. Inshallah itakuwa kheri zaidi. Inshallah.
Kweli tumeitika mwito wenu. Inshallah tuna tournament kubwa tutafanya kama Taifa Ngano vile wanavyofanya si yetu. Inshallah tutafanya tournament kubwa ambayo itakuwa Mombasa nzima inshallah. Kwa hivyo tutawalika Majengo vile ninavyotambua haitotoka timu moja. Kwa hivyo najua huku talent ziko
Na hata ilikuwa iko tayari imestop kwa sababu ya
imestop kwamba COVID-19 alivyosema ustadhi wangu COVID-19 imeturudisha nyuma. Lakini inshallah tukifungua tutakuwa pamoja na nyinyi inshallah na mtafurahi kwa hiyo ligi inshallah. Sawa alhabib. Watakuongeza kitu?
Inshallah. Asalamu alaikum. Shukuru sana Yusuf Abdi kwa kutupongeza na kujiunga pamoja nasi na kutoka wiki za nyuma tukija Masjid Musa tukishikana pamoja, mkituweka chini, mkizungumza na sisi kama vijana wa Mvita wa Majengo tukaonesha twaweza na twaweza fanya na tukafanya kitu na tukafanya na tuwaonesha kama tuweza kufanya na tukajikusanya na sasa hivi ligi imemalizika, hakuna fujo lolote lililotokea. Sisi kama vijana wa Majengo Mvita tuliojitolea, yani twaweza, hakuna kitu chochote chaweza tokea, hata tukiungana hakuna mtu yoyote yani aweza fanya kitu. Sisi kama vijana wa Majengo wa Mvita, na hakuna jambo lisilowezekana, kila kitu chawezekana. Na tunashukuru sana Yusuf Abdi kwa kuja kutusikiza mwito wetu. Asante, afwan.
Na pia mutawaambia vijana wenzenu ambao mnajua mko wengi, lakini kwa sababu tumekuja kwa haraka kighafla, na sababu kuja kighafla ni vile kuwa kesho twaja hatupati kuja. Sasa leo tumepata penyewe tukasema watatuje.
Tungependa mmoja aje kesho, watakuwa vijana wengi, iwe kama mfano.
Wajua kusema ukweli tusafiri,
Haina tutapanga siku nyingine, hata kama one day tournament.
Sawa bwana. Wewe nishakwambia kuna tournament kubwa hiyo. Mimi najua finali za Majengo, kwa hivyo tutakuwa na nyinyi.
Tuko na safari kidogo hii kuhusu mambo haya haya, vijana wametuita.
Tunaweza panga hata one day tournament inshallah katikati siku yoyote yani.
Hata takashime sisi kila mtu
Nyingine inshallah.
Itakuwa shime, sisi tuwajua
afurahi.
Inshallah.
One day tournament ile ya
sababu jina letu liko juu. Shime
Inshallah.
pote hapo.
itakuwa lazima. Hata one day tournament vijana na wazee itakuwa, watakuja sababu
Inshallah. Inshallah.
Wewe
tuta
Inshallah.
usijali, tutaipanga hiyo, utafurahi mwenyewe.
advertise kote.
Sawa bwana.
Mungu awalipe kila la kheri kwa mnapokwenda.
Amin.
Allahumma satar, Allahumma satar, ighfir uyubana wa ya ghaffar ighfir dhunubana faghfir lana waghfir dhunubana ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum. Allahumma asina aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhab al-akhirah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla, faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.